Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Ronaldo au Kimbunga kutoka nchini Tanzania ametupa jiwe gizani. Nasema ametupa jiwe gizani kwa sababu ameongea maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine watu wanaweza kuwatafsiri na kile ambacho kimewakuta mabondia wenzake. Nazungumzia Twaha Kassim Ruba au Twaha Kiduku pamoja na Karim Mandonga mara baada ya kupoteza pambano lao usiku wa kuamkia tarehe 30. Mwakinyo amezungumza wakati akiwa katika moja ya mapambano makubwa kabisa yaliyofanyika katika ukumbi wa Superdome uliopo Masaki jijini Dar es Salaam, mapambano yaliyohusisha mabondia kadha kadha kutoka hapa nchini Tanzania. Emmanuel Shija alipambana, bila kumsahau Abdul Ubaya pia alipambana katika usiku huo. Sasa wakati wa usiku huo bondia Hassan Mwakinyo pia alikuwa ni mmoja wa waalikwa waliofuatilia na kuwepo katika ukumbi wa Superdome kushuhudia mapambano hayo, na MC wa mapambano hayo alimuita bondia Hassan Mwakinyo mbele ya watu ili aweze kuzungumza nini maoni yake kuhusiana na mustakabali mzima wa kwake mwenyewe binafsi, kuhusiana na lini anarejea ulingoni, lakini pia kutokana na ukimya wake wa muda mrefu bila kuonekana ulingoni. Na Hassan Mwakinyo alijibu swali hilo, kwa nini yuko kimya, na kuzungumza kile ambacho wengi wanasema ametupa jiwe gizani kwa mabondia hao Kiduku pamoja na Karim Mandonga.
Tunategemea nini kutoka kwako? Umekuwa kimya sana Mwakinyo, mashabiki zako wanajiuliza tu. Kwa kifupi,
Boxing ni mchezo mgumu nafikiri, na unahitaji upate muda mrefu wa kujitengeneza maarifa zaidi na kujipanga kimchezo. Ambao wanafanya boxing kama harusi, mtapata habari zao leo, mambo sio mazuri huko upande wa pili.
Huyo ni bondia Hassan Mwakinyo akisema kwamba anahitaji muda kujipanga zaidi ili aweze kurejea ulingoni, lakini pia akisema hapo ambao wanafanya boxing kama harusi, habari zao anazo kwamba mambo si mazuri kwa upande wao. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo mwezi wa 8 ametangaza kwamba atakuja kutoa taarifa juu ya kuwepo kwa pambano lake kubwa kabisa. Lakini pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, bondia Hassan Mwakinyo ameweka video akiwa katika mavazi ya kipekee kabisa, huku akiwa ana furaha tele na kucheza cheza na kuandika katika ukurasa huo wa Instagram kwamba wanangu, kama tulivyokubaliana katika kikao chetu cha mwisho ya kuwa, akiweka na vialama vya kucheka hivi, bila shaka ni fumbo hili, wenye kufumbua watajua maana yake. Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika namba ambayo unaiona, au tupigie kupitia katika namba hii na email ambayo unaiona katika screen yako hapa, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.
tunategemea nini kutoka kwako? Umekuwa kimya sana Mwakinyo, mashabiki zako wanajiuliza tu. Kwa kifupi.
Boxing ni mchezo mgumu nafikiri, na unahitaji upate muda mrefu wa kujitengeneza maarifa zaidi na kujipanga kimchezo. Ambao wanafanya boxing kama harusi, mtapata habari zao leo, mambo sio mazuri huko upande wa pili.